Hapana, tutaenda kuwaona wakimbizi ya Kirumba ya Kanyabayonga kwanja. Kanyabayonga, Kirumba na Kaina kule kote tutafika kubaangalia. Maneno mukimbizi iko tu mukimbizi, akakuwa Goma iko tu mukimbizi, anabakia tu ndugu yetu, tunapasha kubaasiste, kuwasaidiza.
Utawasaidia na nini?
Tawasaidiza na chakula kwanja, tutaenda kubaangalia kwenda kwenye fasi biko kuona kama biko na lazima ya kitu gani. Inaweza kuwa blanketi, inaweza kuwa nini, mnaitaka nini, ba tente Swahili mnasema Hema ile yote bao njo batatuelezea, dada, tuko na lazima hii kitu njo tunabaletea.
Hema.
En dehors, en plus de ça tutawatia hata machakula, basukari, ba maziwa, ba mchele, ile yote.
Na nini imeamka moyoni mwako kwamba uje usaidie watu wanaokimbia vita?
Unayua sie tuko Nord Kivu ni wandugu, sasa bandugu yetu hatuwezi so, unaona tabu ya vile kama unajitia kufasi yabo unasema Mungu aksanti, paske mtu muzima anatoka kwake, vita yenye banatuimpose haiko sie tulitafuta ile vita, tunakimbia tunatoka kwetu, unaenda fasi bula kitu. Nilishaka visite ba camp ya ba réfugiés kule Kanyabayonga, unaona mtoto uko na fièvre mais hawezi fanya kitu ha? Aba bonje yote yenye tuko nayo kule habafanye kitu. Ce n'est pas juste, haiko juste. Ni bandugu yetu tunapasha basaidiza. Meno dunia mutu hajuu. Ni bandugu hatuwezi baacha vile.
Asante.
Na aksanti baba.
Jina tena?
Ghislaine Kenge VAN Navel, kwetu tunasemaka Manufer, Hotel Oasis.